Kwa nini unaishi na mtoto ambaye si wako? Unijibu. Endapo ukinijibu vizuri, sitokufanya chochote. Utaondoka ukiwa salama. Ukinijibu unavyotaka wewe, tutabadilika. Unasemaje? Eh? Nini? Sasa nakuuliza hili swali tena kwa mara nyingine. Naomba unijibu kama unavyotaka mimi. Mbavu.
Ngoja sasa.
Vua!
Ngoja.
Nijibu swali langu. Kwa nini unaishi na mtoto ambaye si wako? Nataka jibu. Unakimbia. Eh? Unakimbia. Eh? Sasa nakufunga hapa ili tuongee kiume.
Mama. Mamangu jamani.
Hebu ko usitie uchulo mimi.
Mama nisamehe. Mama nisamehe mimi.
Haya, nataka kujua kinachokuuliza kitu gani?
Hey, bye. Kapotea. Mama nisaidie kumtafuta Ivan kapotea.
Mimi tena nisiyojua kutunza mtoto. Sina malezi mazuri kwa mjukuu wangu. Haya, hapa ndo kituoni.
Mama,
Niache. Sijamaliza. Naomba niache. Acha mkono wangu.
Samehe mama, nisaidie kumtafuta mwanangu.
Hebu niachie. Wewe si ndio umekuja kumchukua mtoto wako? Umeniambia mimi siwezi kumlea. Mimi sina faida naye yoyote mwanao.
Mama.
Eh? Leo tena imekuwaje unanifuata mimi? Kwa hiyo hapo ulipokuja kulia ndio kuja kumtafuta polisi mwanao. Yaani nakuonea huruma sana mwanao. Kwanza huyo Ivan kapotea potea vipi?
Mimi sijui, mimi nimpeleka kwa baba yake mama. Mimi sijui kapoteaje huko.
Sasa basi hajapotea huyo. Kumbe kafuatwa na baba yake. Kafuata damu yake. Wewe ulitakaje?
Yaani mama, mbaya zaidi hata huyo mshamba mwenyewe hayupo. Hayupo mama, yaani mimi na kumtafuta mtoto mwenyewe hata kwa mshamba mwenyewe hayupo. Sema mamangu, sasa kutafuta mwanangu jamani.
Yaani wewe mwanangu hauna akili. Na yote umesababisha wewe. Kwa sababu mjukuu wangu hapa alikaa vizuri. Na mpaka hivi ulivyokuja ungemkuta. Angalia matatizo unasababisha. Afu unakuja hapo unalilia. Wewe si ndio umeniona mimi sina maana? Mimi siwezi kukaa na mjukuu wangu. Umekuja umemchukua wangu wangu na nijazia watu. Kiko wapi? Mimi ndo naitwa Mama Nitakuja.
Samehe mama yangu.
Sio nikusamee. Wewe mwanangu akili hauna, tena haujitambui. Una maisha gani wewe unakuja hapa unamchukua yule mtoto unaenda kumsumbua bure. Mtoto unapita unamzungusha, anakwambia unampeleka peleka tu anapepea pepea kama kipepeo. Kwa sababu wewe akili hauna. Amekaa vizuri hapa. Mtoto alikuwa anaishi vizuri hapa bila shida yoyote. Leo hii umekuja umemchukua, mimi nimejua unaenda kukaa naye mwenyewe, kumbe unapita unamsumbua sumbua tu mtoto. Nisikize nikwambie wewe. Mjukuu wangu hapatikani. Asipopatikana mimi sikuelewi.
Nisamehe mama.
Alafu ni kelele makelele yako. Usisababishe hapa na mimi nikaanza kulia, ukaanza kunikumbusha misiba. Sitaki. Sijui umenielewa? Mmezidi jamani, mmezidi, hamueleweki jamani. Ah. Mimi nimeshakusamehe, nitafanyaje? Ushakuwa mwanangu.
Na mtoto akinyia mkono huwezi kuukata. Yaani huu ushakuwa mzigo wangu, nitaupeleka wapi? Nishakusamehe tayari. Basi tena nyamazaga.
Damu yangu ni mwanangu, ila nakosa amani, dunia chungu kwa upande wangu, sijui atafanya nini.
Kaka samani.
Ah, bila samahani.
Nilikuwa naulizia kuna mkaka mmoja anaitwa Kisukari kwao. Ni kitambo kidogo kufika maeneo haya, kwa unaona kama pamebadilika badilika kidogo hapa.
Ah, Kisukari.
Eh.
Ah, dada wala hujapotea sana. Njia ndio hii, ila ukitembea mpaka hapo mbele utakuta kuna kona. Kwa hiyo ukifika hapo kwenye hiyo kona, kama hapo mwanzo ulishawahi kufika basi utapakumbuka tu.
Ah.
Eh.
Basi haina shida.
Sawa, wala hujapotea.
Nashukuru.
Ah. Dada samahani. Ah, samahani.
Bila samahani.
Hivi kama nakufananisha hivi?
Mie? Unanifananisha na nani tena?
Hivi wewe hujawahi kuja kwenye ile hospitali ya Bondeni pale?
Ah, pale Bondeni.
Ah, sasa ukisikia Dr. Danieli ndo mimi.
Namsikiaga simfahamu.
Anayeshughulika na masuala ya watoto nini ndo mimi hapa.
Ah.
Eh, ila samahani kidogo. Mimi nilikuwa naomba nipatie hata niwe na mawasiliano yako tu.
Namba ya simu tena?
Eh, shida nini? Tatizo liko wapi?
Vipi hapo?
Vipi?
Mbona sielewi mazingira yenyewe?
Ah. Huyu ameniomba nimuelekeze. Kwa hiyo nikawa namuelekeza njia tu. Kwa hiyo kuna tatizo?
Mzee, kuwa makini. Wakeza watu hawa.
Mimi ndio nimesimamisha hapa. Nilikuwa naomba nielekeze kwa kina Kisukari maana nimekosea njia.
Hamna tatizo kakaangu. Nikawa namuelekeza tu. Basi sawa, haina shida.
Bana tuondoke. Sawa, nenda kule, usichelewe. Yaani nikifika kabla hujafika nyumbani tutaonana wabaya.
Huna cha kujitetea Nurdin. Kifupi umekosea. Yule ni mdogo wetu. Sawa? Na kuja kwake huku kakufuata wewe. Huwezi kuniambia kakuzidi akili. Huwezi kuniambia kakuzidi kimaneno. Huwezi kuniambia kwa chochote kile kwa sababu wewe ni mwanaume.
Kaka, ni kweli na imani nimefeli. Lakini mimi naona kama ni kitu cha kawaida sana kwa sababu kipenzi cha moyo wangu amesema kwamba Lisa asikae huko ndani. Na ni swala tu la kuwezekana. Kwani kupanga kitu gani sana naenda kule tu anapanga anaishi maisha mengine anaenda.
Lisa ni mtoto mdogo sana. Halafu ni ndugu yako wa damu. Yule ni mdogo wetu. Hana uwezo hata siku moja wa kuzidi wewe. Akaona relax tu na mke wako. Mnakaa tu. Eh? Yaani hujui mdogo wako anapitia mangapi huko aliko? Na ni mgeni hapa. Ujio wake kakufuata wewe. Huyu mke wako ana nini kwani yeye? Yaani mpaka umwache mdogo wako aondoke kwa sababu eti hayaingia akilini. Nisikilize. Mwanamke siku zote hana mamlaka. Mwenye mamlaka ni mwanaume. Ungesimama kama mwanaume au kaka, yule asingeondoka. Mimi naamini hilo. Kubali ukatae, Nurdin, umefeli.
Mimi ni kweli hilo swala mimi nitalisahihisha, lakini itakuwa ngumu sana kwa sababu ukiangalia kwamba ni mambo tu ambayo ya kawaida. Mimi sioni ugumu kwamba ilikuwa na ugumu kiasi gani kwamba mimi shindikane kwamba Lisa kupanga na mimi niendelee kukaa na maisha yangu. Na mimi kama mimi kusema ukweli, ila kwamba ni mwanaume natambua kwamba mimi ni mwanaume na nina majukumu yangu, lakini kuna sehemu ambayo ninaipenda lazima mimi ninyenyekee.
Unaona vizuri? Ni vizuri hivyo ilivyotoka. Si ndio? Yeye una fly tu. Tupange mengine, si ndio? Hilo tuliache. Nitarudi hapa kusikia mdogo wangu karudi.
Hata humo ndani sina haja kuingia. Maana naona paka pananuka tu. Nafuata nini humo ndani? Ikiwa tu mdogo wetu umemtimua. Je, mimi nikiingia huko sitachota na unyayo wangu? Wewe una asili ya uchawi wewe.
Kaka, mimi naona karibu ndani tuongee au mambo mengine achana nayo.
Nikaribie ndani. Unaona mimi na raha tu. Na raha, si ndio? Kaa na mke wako. Kaa.
Kaka, karibu hata tuongee tukiwa ndani.
Nitakanyaga tena hapa kwako baada ya kuona Lisa karudi na sio vinginevyo.
Kaka,
Nataka arudi hapa. Tumfanyeje?
Mtu mkuu anataka tumalize tu. Hakuna discussion nyingine.